Ninaitwa Luzama Faustini Kazula, Operation Manager wa Health Eating Academy. Lengo langu kubwa likiwa ni kuhakikisha kwamba huduma ambazo wateja wanazihitaji na zinapatikana kwa wakati, ili huduma iende vizuri. Lakini pia kazi yangu kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba tunakizi matakwa ya wateja wetu. Wapo wateja ambao mnahitaji kitu fulani, kitu fulani, ushauri hiki kitu fulani hakipo. Kwa hiyo kama operation manager ninaendelea kutoa hizo huduma na kuhakikisha kwamba maoni ya mteja yanazingatiwa na yanafanyiwa kazi kupitia ofisi yetu. Kwa hiyo msimu huu wa mwaka 2020 tumeongeza kitengo kimoja tu cha polyclinic. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika huduma hii ya polyclinic. Polyclinic yetu hii inaitwa Nsambo Healthcare Polyclinic. Nsambo Healthcare Polyclinic lengo ni kubwa tu, ni kufanya tiba na lishe viende sambamba. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha na kuwatambulisha rasmi hii huduma, na kwa sasa huduma hii inaendelea kutolewa. Tumeanza kutoa hii huduma. Kwa hiyo kwa wale ambao mlikuwa mnahitaji kufanya consultation za kidaktari, consultation za kitabibu zaidi, kupata vipimo vya kimaabara, kupata ushauri wa kidaktari, kwa sasa tunatoa hiyo huduma vizuri tu, pamoja na mambo mengine yote tunayoyafanya kupitia programu ya sayansi ya mapishi, basi hiyo huduma itakuwa imeongezeka kwa upande wa wateja wetu. Kwa hiyo tuwakaribishe sana kwenye ofisi zetu ili tuendelee kuboresha huduma na tuendelee kuboresha afya zetu.
Naitwa Dr. Kitundu Boaz, alimaarufu kama Dr. Boaz Mkumbo. Wengi wananifahamu kama mkufunzi wa sayansi ya mapishi. Najua ushawahi kukisoma kitabu hiki au ushawahi kukutana na mimi nikakuelimisha juu ya sayansi ya mapishi. Mimi ni daktari wa magonjwa ya binadamu na pia mkurugenzi na daktari mfawidhi wa Nsambo Healthcare Polyclinic. Napenda nikukaribishe katika huduma zetu ambazo tayari zimeanza rasmi. Tutakuwa tunatoa huduma mbalimbali hapa Nsambo Healthcare Polyclinic. Huduma ambazo tutakuwa tunatoa kwanza ni huduma za ushauri kwa wagonjwa, yani huduma za kuonana na wagonjwa, kuonana na daktari. Kama we unaumwa maradhi mbalimbali ambayo yamekuwa yakikutatiza kwa muda mrefu, utapata fursa ya kuonana na daktari kuweza kumwelezea matatizo yako ili aweze kukusaidia kutoka hatua ambayo unapitia sasa kwenda hatua nyingine. Lakini pia tutakuwa na huduma ya vipimo. Tutakuwa tunapata vipimo aina mbalimbali katika kliniki yetu. Kwa mfano tutakuwa tuna vipimo vidogo, tutakuwa pia tuna vipimo vikubwa. Yani ninavyozungumzia vipimo vikubwa, kwa mfano vipimo vya homoni za kiume, homoni za kike. Kwa hiyo kama wewe unateseka, unahangaika na kupata utatuzi juu ya tatizo labda ya nguvu za kiume, au unakuwa una matiti mwanaume anakuwa yanaongezeka kila siku, maumbile ya sehemu za siri yanapungua, una hitilafu katika homoni, hebu njoo tukusaidie namna gani ambavyo tunaweza tukapata utatuzi wa tatizo lako. Lakini pia kwa wanawake, kama wewe umekuwa ukiteswa sana na mzunguko wako wa hedhi, huelewi kabisa, umekuwa ukitafuta pia mtoto bila mafanikio, tunaweza pia kukufanyia vipimo mbalimbali na kukuambia hitilafu iko wapi. Kwa hiyo tunakukaribisha pia. Pia kwa wagonjwa wenye kisukari. Wagonjwa wenye kisukari tuna vipimo kuanzia vidogo vya kuweza kubaini sukari katika sampuli yako, lakini pia tuna namna mbalimbali za kuweza kugundua kama wewe ni mtahiniwa wa kisukari. Kwa hiyo hata wewe ambaye hauumwi kisukari, tunakukaribisha sana, tuje tukufanyie vipimo yakinifu, tukuambie uko katika hatua gani za ugonjwa wa kisukari. Pia tuna kipimo kikubwa cha kisukari, kipimo cha HbA1c. Hivyo vipimo pia vitapatikana kwa wagonjwa, hata kwa ambao sio wagonjwa tunaweza tukawafanyia vipimo kwa ajili tu ya kujitambua afya. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Vipimo vya homoni za thyroid tutapima, pia tunapima tezi dume kwa kutumia sampuli ya damu kwa watu ambao wanatatizwa na magonjwa ambayo tunaita inflammatory disease, magonjwa kama pumu ya kifua, magonjwa kama allergy ya ngozi, mafua yasiyokoma, kuvimba joints, tunaita mfano rheumatoid arthritis, gout. Ukija ofisini kwetu tunaweza tukakaa vizuri, tukaongea, tukakufanyia vipimo na tukaona tatizo liko wapi, kwa nini unashindwa kufanya utatuzi. Pia tunawasaidia wagonjwa wetu kupata mpangilio mzuri wa chakula, hatua kwa hatua, na tunakufuatilia hata ukiwa nyumbani unakula aina gani ya chakula. Tuna idara mbalimbali katika ofisi yetu. Mfano tuna idara ya tuna madaktari ambao watakuwa wanaonana na wagonjwa kila siku, na lakini pia tuna idara ya maabara. Tuna maabara yetu nzuri ambapo wako vizuri, watakusaidia wewe kukupatia ugunduzi wa maradhi ambayo yamekuwa yakikusumbua. Lakini tuna idara nyingine ya pharmacy. Wako vizuri pharmacy pia tuko vizuri, tuko tayari kukuhudumia, tuko tayari kukupa huduma ya kiwango cha juu kabisa. Pia tuna timu nzuri sana ya huduma kwa wagonjwa, wauguzi. Tuna wauguzi ambao wana huduma nzuri, huduma iliyojaa upendo, huduma sijawahi kuwaangusha wateja wangu siku zote. Kwa hiyo nakuahidi kabisa ya kwamba popote unapohisi mwili wako hauko vizuri, kumbuka Nsambo Healthcare tunaweza kukusaidia kukutoa kwenye mateso unaopitia kwa huo muda. Lakini pia hata kama unaumwa malaria, typhoid, unaumwa UTI, hujisikii vizuri katika njia zako za mkojo, unataka kupima mimba, unataka, hebu njoo ofisini kwetu, njoo ofisini kwetu, utakuja upate huduma kwa haraka na kwa bei nafuu na kwa upendo wa hali ya juu, huduma yenye ubora kabisa. Basi napenda kuchukua nafasi kutambulisha stafu ya Nsambo Healthcare Polyclinic. Kama nilivyokuambia awali ya kwamba tumekuletea huduma hii vijana ambao wana nguvu za kutosha, vijana ambao wako motivated kufanya kazi, vijana ambao watakupa huduma yenye upendo na ubora wa hali ya juu. Watajitambulisha mmoja baada ya mwingine, watasema pia wao hapa Nsambo Healthcare Polyclinic watakuwa wanakupatia huduma gani. Tutafurahi sana kukuhudumia popote unapopata matatizo ya kiafya. Karibu sana Nsambo Healthcare Polyclinic.
Naitwa Jackson Marore, muuguzi hapa Nsambo Healthcare Polyclinic. Natamani sana nikuhudumie na ninakukaribisha sana. Asante.
Habari, naitwa Zawadi. Sifa yetu kuu hapa Nsambo Healthcare Polyclinic ni kukupa huduma nzuri yenye ubora wa hali ya juu. Karibu sana.
Naitwa Aisha, hii ni idara ya pharmacy. Kazi yangu kubwa ni kukupatia dawa kutokana na matibabu ya daktari. Karibu sana Nsambo Healthcare Polyclinic, nitafurahi kukuona, kukuhudumia.
Naitwa Kurwa Mwandu, mtaalamu wa maabara Nsambo Healthcare Polyclinic. Maabara yetu tunapima vipimo vikubwa na vidogo. Vipimo vidogo ni kama malaria, mkojo, choo kikubwa, wingi wa damu, sukari na gram stain. Katika vipimo vikubwa tunapima vipimo vya homoni kama homoni za kiume, homoni za kike, homoni za thyroid na homoni nyingine nyingi. Kwa watu wenye matatizo ya mifupa tunapima viashiria vya kuvimba kwa njia ya sampuli za damu. Pia na kukumbusha kuwa tunapima tezi dume kwa njia ya sampuli za damu.
Nakukaribisha sana, naitwa Dr. Boaz Kitundu. Karibu sana na kukaribisha ofisini kwetu. Kama nilivyosema, chukua namba zinazopita hapa chini, unaweza ukafika ofisini kwetu ukaonana na daktari na ukapata vipimo vizuri na tukakusaidia kukutibia tatizo ambalo linakusumbua.